Nikianza mkono wako wa kulia kuna Evelyn Owala. Evelyn Owala ndio champion wa figure category 2018. Pale tuko na Zablon.
Evelyn, tuone, ukiambiwa figure category tuoneshe labda pengine kwa ni anazungumza nini hasa, labda ukisimama kabla tusonge moja baada ya mwingine.
Pengine
So hiyo ndio unasema katibu inaitwa?
Hiyo ni figure category. Sasa hiyo unaona ako na misuli a little bit kubwa kidogo kushinda ile bikini.
Aha.
Nitaonyesha tofauti tunapoenda hapo mbele.
Ah. Kwa hiyo ni Evelyn.
Sasa huyu ni Evelyn Owala, yeye ndio the reigning champion sasa. Hii ni mara ya pili anaishinda. Sasa yeye ndio Miss figure category 2018. Kisha nitasonga pale kwa Zablon Osiemo. Zablon inuka. Zablon
Zablon pia nayo tuoneshe vitu vyako. Zablon naye category gani?
bodybuilding sasa. Yeah.
Aha.
Uko lightweight eh? Yeah. Piga tu misuli. Unaweza kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo judges wataangalia, tutazidi kueleza vile show itakuwa inavyoendelea. Huyo ni Zablon Osiemo, alikuwa nambari 1 kwa kategori yake.
Aha.
Kisha overall namba 4 overall, yes. Kisha tuko na Joseph Oyata. Joseph Oyata ni physique kwa wanaume, he's the reign champion wa physique kwa wanaume.
Aha.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo pia zinaangaliwa tofauti na bodybuilding kama ya Zablon Osiemo. Pia tutazidi kueleza ni yapi na ni vipi unaweza ingia katika hiyo category. Sasa yeye ndio kwa upande wa wanaume, yeye ndiye alichukua hilo taji kwa physique category.
Aha.
Mwisho tuko na Faith Nyawira, ako category ya bikini.
Mhm.
Yeye ndiye alikuwa nambari 6 kwa category la jua. Hiyo category ya bikini wasichana wengi waliingia kama 13, walikuwa miongoni wa 6 bora katika category ya bikini.
Mhm.
Tukirudi huku tuko na Celestine Baraza, bikini category. Yeye ndiye alikuwa mshindi wa huu mwaka katika category ya bikini.
Mhm.
Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaangalia, pia tutaweza kuyazungumzia moja kwa moja. Huko mwisho nitaacha Rashid nani kwanza, Shafi kwanza. Huko mwisho tuko na Morris Amisi, ako bodybuilding category welter. Yes. Unaweza ona vile misuli zimetimuka. Pia baadhi ya vitu ambavyo vinaangaliwa pia tunaweza zungumzia hapo wakati show inapoendelea. Unaona?
Mhm.
Yes. Huyo ni Morris Amisi. Tuko na Fidel Castro, pia bodybuilding category.
Mhm.
Unaweza ona alikuwa nambari 2 katika kategoria yake kwa 6 bora.
Mhm.
Yeah. Pia tutaongelea mambo mbili tatu. Kisha tuko na the champion mwenyewe.
Aha.
Sasa Mr. Kenya. Yule alichukua overall trophy ya Mr.
Huyo ndio Mr. Kenya.
Kenya 2018, anaitwa Iron Shafi. Kwa jina lake kamili ni Gabriel Mkumbi. Unaweza kujionea mambo. Kujionea. Asante sana Rashid. Sasa hao ndio wageni wangu leo tumekuja nao ili tuweze kuwajulisha wananchi ya kwamba tuko na spoti kama huu na unaendelea.
Na inaweza kuendelea. Nafikiri kabla tuweze kuzungumza kuhusu hawa sana, mwanzo naweza kuwapa kongole sana, asanteni kwa kuja kwa kuweza kutufundisha mengi zaidi, na pia vile vile kama mpiga picha anaona katika upande ule wa pili tuko na ndugu yetu Dan ambaye naye pia vile vile anawakilisha Fit Farm. Tutakuwa tunakwenda kuweza kutueleza mengi kuhusiana na ile jimu yetu leo ambayo tutakuwa tuko na hapa studio. Lakini kabla kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na hao waliopo Kianda, inachukua Kenya hatujawahi kuona kwamba kuna support kubwa sana ya bodybuilders. Watu wanapenda lakini support hakuna. Labda pengine tukianza polepole tukizungumza na kwako, alafu tukielekea na Zablon tuweze kusikia maoni yao, wanadhani nini kifanyike ili hii sifa iwasaidie kuweza kusukuma gurudumu la maisha.
Labda naweza sema, Rashid, ni kuwa kabla hata tujakuja kwa haya mahojiano, kuna ile story imekuwa pale kwenye Citizen TV, amputee team. I think ililala pale kwa Ministry of Sports wakingoja kuwa walipwe milioni zao 2 za allowances ambavyo walikuwa wameenda kucheza kwenye World Cup. So I think Ministry of Sports haipatii all the sports equal platform in terms of kuwa finance, in terms of kusupport. Manake unacheki, a good example ni Malkia Strikers kwa mfano. Wameenda kule World Cup, wanarudi unasikia wajalipwa allowances zao. Wana struggle pale. Harambee Starlets wenyewe, Harambee Stars wanatreatiwa hivi, Starlets wanatreatiwa hivi. Kuja angalia hata rugby, Lioness treatment tofauti kabisa. Games zingine kama tuseme bodybuilding sasa hivi sasa watu wanafurahia kuona jamaa waki exercise pale, waki showcase talent yao, lakini in terms of support hatujui zile struggles za jamaa wana go through ili waweze kufika ile stage. So I think ni lack of balance in terms of priority, like, government ya Kenya haijaweza kupatia all the sports equal platform in terms of kushowcase their talent. That's unapata kuna zile sports zinapatiwa more priority kushinda zingine. I think hapo ndio most of the guys ambao wanataka kuingia kwa some of these sports wanaweza pata kuanza kuwa discouraged. Mtu akifikiria anataka sasa kuwa bodybuilder, kufanya nini, lakini ile support jamaa haiko, anaamua anaenda kufanya kazi nyingine. So unapata kuna watu wengine saizi wanafanya kazi za pili kwa sababu their first priority kama ilikuwa kucheza ball, kama ilikuwa kucheza rugby, hawaoni kuna ile enough support ambayo inapeana huko hivi, so wanabaki wanatafuta side hustle lingine. Ama vipi kaka?
Kama Zablon pengine kutueleza, kwa sababu watu wamefurahi wakiwaona, waliweza kuona mmeshinda, lakini hawajui yale mambo ambayo mnapitia huko nje. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo wa bodybuilding?
Kwanza kabisa asante kwa kukaribisha kwa show. Tunapata challenge. Challenge si kitu ina ati ni tofauti sana na maisha ingine ya kawaida. Hii ni pia ni kazi kwetu, kama si ni matrainer, tuna train watu, ni kazi kama ya kazi ingine watu wanaamkia asubuhi. So ni kipato, ukipata piga mahesabu zako vizuri na ujue hii ndio income yangu, utaweza kuishi.
Weza kuishi vizuri.
Na pia unaweza fanya hiyo kazi ingine yenye si sawa na gym, na pia uende gym. Gym si ya mtu mwenye ni trainer peke yake. So mi siwezi sema ni challenge kwangu cause ni kama kazi kama kawaida. Nikisema ni challenge, kuna mwingine anatamani kufika pale nimefika.
Naam.
So mi nazidi kuprogress every day na kujua vile nitazidi kusonga mbele.
Tutaweza kusonga mbele zaidi. Naam, na kwa Oyata tukuweza kuzungumza kwako na Wakenya wanafurahia hapa kwa sasa hivi kwa Twitter, wanapenda, wanasema wanafurahia sana inavyokuwa. Ni rahisi ama nini kinaweza fanywa kuhakikisha kwamba mtaweza kuwakilisha nchi yenu vizuri zaidi na wale wengine ambao wanapenda pia waweze kuifanya hii kazi vizuri zaidi?
Ndio, jinsi mwenzangu Zablon amesema, siwezi sema kuwa kuna challenges nyingi sana juu wengi wetu tunaifanya juu ya passion. Although hiyo support, the support is not as much as tungependelea, tunajaribu tu, ni kujikakamua, you push. Alafu you're not just building bodies, ni hiyo mental toughness tuna get from hii experiences is more than hii outlook. Ndio.
Kuna kabla kuweza kupitisha, kuna kitu amesema pale ambacho nataka uweze kuelimisha Wakenya. Anasema kwamba kile ambacho wanapata katika yani kifikra na kimawazo ni bora zaidi kuliko kile ambacho kinaonekana huko nje. Unaweza kuizungumzaje? Maana kuna watu wengi wanaenda gym baadhi ili tu waoneshane unyonge mitaani, na kuna wengine wanafanya kwa sababu kama alivyosema ni passion yake, anapenda. Anasema kuna zaidi ya kile ambacho Wakenya wanaona ambacho wanajivunia maishani mwake. Unaweza kuielezaje hiyo concept? Maana tuweze kuelimisha watu wengi ambao wanabeba, wanaingia gym lakini kwa reason tofauti tofauti.
Naona kile ambacho wanaongelea ni lifestyle, ile lifestyle kwa kama ku avoid lifestyle diseases, unaona. Wao sasa inawafaidi zaidi kushinda kile watu wanaona, kile watu wanaona pale nje. Lakini hao wanaongelea kuhusu sasa zile faida ambazo wameona kwa huu muda wote ambao wamekuwa wakifanya zoezi.
Discipline, vitu kama hizo na mambo.
Discipline especially, yeah, on the discipline side.
Naam.
Yeah.
Na labda pengine kwako kama binti, maanake tumeweza kuona wanaume wengi, wasichana wachache, hatujui kama wamechelewa kufika ama Kenya tuna idadi ndogo kabisa ya mabinti ambao wameweza kuamua kujiunga nanyi.
Oh, ningesema kwamba vile mwenzangu amesema hapa ni passion. Ukianza huanzi ukifikiria vile utapata nini baada yake. It's a journey. You first start by bettering yourself, then things come later like competition. Yeah, hivyo. So it's not really about the money you get. Mostly it's just passion. It's our life. Yeah.
Sema kitu. Twende upande wa pili kwa Celestine, maanake nilimuona kitambo sana hii safari akianza, amekuwa na uvumilivu, ametia bidii, na juzi akishinda alikuwa kwanza kuweza kumpigia simu na kumpa kongole kwa sababu najua jinsi gani ameweza kupenda. Unadhani kwamba sasa hivi jitihada zako zinaanza kuzalisha matunda?
Nadhani saizi jitihada zangu zimeanza kuzalisha matunda, Rashid, na asante sana kwa kutuita studio na nimefurahi kukuona tena. Ningesema changamoto kubwa ambayo huu mchezo wa bodybuilding,
Kukusaidia na hiyo akili.
asante. Changamoto kubwa ambayo mchezo wa bodybuilding iko nayo ni exposure. Ni kama wakina dada wengi ama majamaa wengi hawajui huu mchezo unaendelea. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni support ambayo tunapata. Unaweza pata michezo kama ndondi ambayo Safaricom na Blaze Kenya wanaweza kuwapatia sponsorship. Unaweza pata michezo kama rugby ambayo wanapata sponsorship hata kutoka kwa tourism. Michezo ingine kama football ambayo unaweza pata SportPesa wanawapea sponsorship. Nadhani bodybuilding hatuna hiyo that kind of support. So by the time mnaenda competition ni pengine rafiki zako, watu wako wa kazi, watu ambao wanaenda gym ambao wanajua huu mchezo una exist. So mostly tu ni exposure na support ambayo tunaweza pata kutoka kwa corporates. Tukipata hiyo kwanza kutoka Citizen tutafurahia sana, Rashid.
Anasema akipata support kwanza kutoka kwa Citizen. Celestine wakili hiyo, lakini pia anajituma mbali na wakili wake anakwenda kuweza kuendelea. Na huyu ndio kusema na kutenda kwa mwaka huu hapa mwaka 2018. Ndugu Mwanzo, unahisi vipi kuweza kushinda taji hilo kabla kuweza kuzungumza kuhusu challenges ambazo tunapitia?
Najihisi vizuri kama jinsi mtu yote anaweza sikia kushinda overall title. Ni ina take a lot of hard work, a lot of discipline kushinda tuzo hilo. So it's a good feeling. Yeah.
Na sasa safari yako mpaka kufikia hapo, vitu gani unadhani kwamba vikirekebishwa tunaweza kuona watu kama wewe wengi zaidi siku za usoni wakipenda bodybuilding?
Kama venye wenzangu wamesema, tuna lack sponsorship. Sponsorship ni very minimum. So tunaweza taka watu wajitokezee, watu wasupport hii game. And I'm sure kama kuna reward mzuri baada ya mchezo, inaweza vutia watu wengi kutaka kucheza huu mchezo, sababu unapata ile kitu tunashinda baada ya game, it's not worth the input. Yeah. So tunaifanya for passion na ku motivate the society. Yeah.
Fidel Castro, unasema ulikuja na nambari 2, lakini kuna watu ambao wanakutizama nyumbani, kuna wengine kama alivyosema Celestine ni kwamba watu wengi hawaja, hakuna ile hamasisho ama awareness ya watu kuweza kupenda gym na kuweza na support pia hakuna. Wewe una maoni tofauti ama kuhusiana na?
Okay, chenye naweza sema, umejua wasee wengi wamejoin gym but exposure kwa game ndio haiko. Unapata watu wengine wako na mwili poa lakini hiyo exposure ndio bado hakuna. Like me I always feel proud kama niko so I'm the youngest bodybuilder mwenye amejitokelezea. Sa exposure ndio nilikuwa naongelea about. Yeah.
Sema kitu. Kongole sana, sema kwamba ndiye mwenye umri mdogo zaidi anajivunia kwamba ameweza kuungana na wazito ambao hii safari wameweza kuanza kwa muda mrefu na bado Wanataka mengi yaweze kufanyika. Kuweza kumalizia, ndugu yangu, kuweza kutupa tu maoni yako kabla kuweza kuanza na tujifunze kuhusu mili yenu na likadhalika, nini unadhani kifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba hii bodybuilding inavuma zaidi?
Okay, kama game zingine unaweza pata like football, unapata wanaenda ku play nje, like hata sisi tunataka tu kama wanaweza organize game zingine tuende kama nje, then tuna compete na watu wengine.
Ili mkashindane na watu, mjifunze mengi zaidi.
Yeah.
Nampitishie bro hapa mwisho naweza kutuelezea kimaoni yako challenges ambazo tunapitia, changamoto ni zipi katika masuala ya ututumuaji misuli?
Okay. Changamoto zipo, lakini ile changamoto tuko nao kubwa zaidi, vile wenzangu wamezungumzia, niyo changamoto la sponsorship. Unapata wengi wetu wako na passion kwa hii sport, alafu most of the time unapata tunafanya a lot of sacrifices tukienda, wengine wetu wanalipa gym, tunafanya a lot of sacrifices financially kuangalia vile tunakula. So unapata ile ambacho unaweka saa ile unafanya hizi mazoezi na mengi yao, unapata ukicompare na ile pato unapata kule ni kidogo haziambatani. So it's mostly sacrifices. So kama tunaweza pata hiyo sponsorship, at least angalau lile pato utapata kule, afadhali inaweza kuwa inakumotivate pia unasonga mbele.
Naam, shukrani sana, na tuje tuzungumze na dada hapa kabla tuweze kuanza. Naona Kianda ataka kuweza kuuliza maswali, lakini aweze kutueleza pia labda pengine safari yako imekuwaje hadi kufikia hapo ulipo na umeweza kujifunza yapi ambayo ungependa yarekebishwe.
Napenda sana hii sport and nimekuwa na okay, most challenges yenye tuko nayo ni kuhusiana na mambo ya pesa, kwa sababu reward inafanya watu wengi wakuwe motivated. Hata ukiangalia hapa nje utapata wanadada wengi sana wanafanya zoezi, lakini ile zoezi yenye wanafanya wanakuwa na misuli, lakini hawawezi kuja stage. Sababu ya nini? Reward ni kidogo. Wanaona pale wanaenda kukua kwa bikini, wako kwa hii society wanaona kama watakuwa judge sababu ya kukua kwa bikini, yet kama wangekuwa wanafanya sport ingine kama tuseme swimming, wangeenda pale na waingie na bikini, unaona? Sasa ile society tuko iko na criticism na pia tena reward ni kidogo. Sasa unajua hizo vitu mbili zikiambatana, unapata kuna watu wengi wanapenda sport, ndio fans wanakuja, hata corporates wanaweza ingilia kati walete sponsorship, lakini wanadada wanaogopa sasa, unaona, kwa sababu wanaona hiyo kutoa nguo yote nini nini, wanaenda kuonyeshana pale, wanaenda kuwa judge na society na reward saa hizo ni kidogo. Sasa haja gani sasa, unaona?
Umeelewa? Yaani shida ni nyingi kuliko raha.
Shida wanaona ni kama shida ni nyingi kushinda raha. Sisi wenyewe tunaifanya hiyo spoti sababu ya kupenda ile passion tuko nayo ya spoti.
Nimeweza kuelewa sana. Kwa shirikisho labda pengine, maanake kilio hichi labda kwa shirikisho mmejaribu kufanya nini kuhakikisha kwamba kesho ndugu zetu, maanake kuna maisha baada ya bodybuilding, lazima kesho hata kama ni matrainer, lakini watakuwa na familia zao, wana maisha yaweza kuangalia. Mmefanyaje kuhakikisha kwamba mnabadilisha hii hali ambayo ni ngumu kwa sasa?
Kwanza kama shirikisho ni kucreate awareness kwanza, kuwapatia platform ile anaweza kucompete kwanza, manake hiyo platform ambayo tunawapatia kucompete inaweza pia kufanya wapate kazi zingine pasipo sisi kuwatengenezea hizo probably retirement package vile unasema, but mostly wale watu wanakuja na kucompete kwa stage, unapata one or the other, kunapata ni trainer mahali anapata riziki yake kuhusiana na hiyo training ambayo because most of them wako in a different gyms. So sisi kama shirikisho tuna make sure tu kwamba tumefanya zile events ambazo zinaweza wasaidia kufanya hiyo talent yao, ndiposa pia waweze kuja juu, watu wanaweza wajua, wanaweza jimarket kuhusiana na hizo competitions ambazo tunafanya. Na pia hizo competitions si ati locally peke yake ndio tunataka waweze kushiriki. Pia tuna zile tunaangalia za nje ambapo tunazungumza na serikali, ofisi ya Department of Sports, Tuone kama tunaweza pata fedha. Unajua federations mingi sahii wamekuwa wakilalamika kuhusu fedha. Hata sisi wenyewe tumeenda ndio, lakini tunaambiwa bado pesa hakuna, fanyeni hivi. Lakini that is not going to stop us from holding our events. Bado tutatafuta wale watu ambao tunaweza shirikiana nao. Kwa mfano kama USN wamekuwa wadhamini wetu wakuu tangu tuanze kufanya hizi mashindano. So lile tunaweza sema kwa sasa ni kwamba ile exposure ambayo tunawapatia pengine kwa kuhold hiyo event inawafungulia njia moja ingine, moja na nyingine pengine kwa zile juhudi zao za kazi za kila siku. Kwa mfano kama akiwa trainer anaweza kupata riziki yake.
Sema kitu. Kabla tuweze kuwaleta kina sasa, nataka utupeleke moja baada ya mwingine, tukianza labda kuweza kuelimisha Wakenya, utuambie katika kategori hii huwa wanaangalia ABCD, katika kategori wanaangalia polepole, labda sijui utaanzia wapi ili kuweza kuelimisha Wakenya, alafu baadaye tuweze kuendelea na mahojiano baada ya kuweza. Utaanza na nani, katibu?
I think tuanze na physique.
Tuweze, alafu tusaidie labda pengine uweze kutueleza, waweza simama tu pale juu
Anaweza flex kidogo vile.
alafu uende utueleze pale labda katibu, ni nini ambacho kinaangaliwa katika mashindano.
Katika hii category tunaangalia presentation, kitu ya kwanza. Presentation ni pengine zile nguo rasmi, zile nguo umevaa. Kisha pili tunaangalia hardness ya muscle. Hata flex utaona. And then kwa hii physique pia kuna vile una flex when you're on stage. Kuna zile poses ambazo ni za physique peke yake lakini sio za bodybuilding. Kama unaona sasa hizo anafanya ni za physique. Utaangalia structure yake ya mbele, ataturn tena nyuma, utaona mgongo yake. Tunaangalia tu yule mtu ambayo ako na ile physique, kwa kimombo tunaita ile hardness ya muscle, and then na zile movement vile atakuwa na change, vile kwa atakuwa anapiga hizo poses kwa stage. Tunaweza enda kwa kategori nyingine,
Naam.
tuende kwa bikini. Unaona pia poses zake za bikini. Sasa hapa unaangalia fitness condition. Pia unaangalia asikuwe na mafuta mingi sehemu fulani, akuwe symmetrically proportion. Utaona mgongo yake, unaona vile anaweka kichwa, and then pia unaangalia ile hata pasipokuwa hii sio hata ya rasmi yao ya bikini, because this is a family show, so pengine hatungeweza kuja na hiyo yao rasmi ile ambao wanatumia on stage, but tunaangalia hizo turn zote, quarter turn zote nne, presentation yake, and then pengine ile mziki ambao atatumia kuingia kwa stage na kuwa akifanya hizo movement zake zote. Asante sana.
So maybe niko na swali niko nataka kukuuliza vile umeongea about jamaa hardness ya body na vile jamaa anajipresent na music, na pia kwa hivyo kuna wale jamaa maybe wako na physique fiti lakini in terms of presentation hawako fiti,
Yes. Unajua hii ni kama exam. Ukiwa hapo unajajiwa, kuna wale watu wanaangalia. Unaweza kuwa uko na physique fit lakini you do not know how to present it on stage. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo judges wataziangalia. Unaweza kuwa uko tu sawa kabisa, lakini kitu ya kwanza costume yako umekuja na wrong costume. Kitu ya pili haujui vile unaweza piga hizo poses. Of course zile compulsory poses ambazo unafaa kuwa unafanya. So hapo kidogo unaweza kuwa na tatizo na judges, kama mtu pengine angekuwa namba wa pili anajua kufanya hizo poses zote.
na hiyo presentation maybe wakati wako pale any category maybe inachukua muda gani jamaa akipewa ile time yake pale?
Presentation huwa tunawapatia dakika moja, wote wataingia pamoja, kisha judges watachoose nani nani anaweza kusonga mbele kwa fainali. Wakati wa fainali kila mmoja atapewa time yake. Utapewa time yako na ile mziki ambao wewe mwenyewe, any song of your choice. So hiyo song of your choice ni utafanya nayo presentation yako on stage. Na hapo judges watakuwa na kazi rahisi sasa kuangalia ni nini haswa kwa kulingana na presentation yako ambayo utaweka, costume na of course looks zako pia.
Kwa hivyo jaji akikuangalia kuchukia sura, basi uko nje.
No, anaweza ona sura ndio, unajua.
Ama asipende mziki ambao unatumia.
Unajua mziki ndio ita complement pia presentation yako. Unajua, unaweza kuwa uko mzuri sana ndio, ama unaweza kuwa uko mzuri lakini mziki yako mbaya, hiyo matter, lakini vile uta present mwili, utajipresent hapo on stage ndio judges wataangalia haswa.
Na judges kuna wa kike wako pale na wa kiume pia.
Kunao. Tuende kwa bodybuilding bado. Fidel. Fidel, kwa welter category, eh? Yeah? Light. Kwa bodybuilding tuko na categories. Sasa kuna heavy, kuna light heavy, kuna welter, kuna middleweight, kuna bantam. So kama yeye ako lightweight category. Unaona ako bulky sana on muscles, lakini definitions wanaangalia sasa kwa bodybuilding. Wanaangalia zile cuts ambazo ako nazo, definition of course. Pia bodybuilding kuna costume yake rasmi of which hajatumia chini. Wanaangalia both symmetry kutoka juu hadi chini, mguu wataangalia calves hapo nyuma, akiturn hivi mgongo, wataangalia zile definitions ambazo ziko mgongo, na of course hardness ya muscle, vile muscle iko form. Sasa hiyo ni middleweight. Tuko na different types. Sasa tunapata mtu mwenye ataingia kwa kategoria nyingine, utapata pengine ni mkubwa zaidi kumshinda, lakini sasa hatuwezi kuwaweka kwa kategoria moja, lazima tuwaweke kwa clusters.
Labda niko na swali kidogo, labda tuseme yule wa light kama ulivyosema ama middle.
Yes.
Akibadilika tuseme structure yake ya mwili nini, anaweza kuhama kutoka kitengo kimoja kuingia kitengo kingine.
Always tunawa encourage kuwa ukicheza kwa hii category, next time ukirudi on stage unaweza pandisha kilo yako uende kwa category nyingine, wewe uende kucompete kwa category nyingine. Sasa kama huyu anaweza kuingia kwa category nyingine next time, anaweza hata decide anataka kutrain kuingia category ya heavyweight category ama aingie light heavy category. It's very possible. Yeah, thank you. Hamisi. Hii bado tuko bodybuilding category. Light, middleweight. So yeye ako category moja na so ukiangalia definition yake na almost ukiangalia size and structures unaona they are almost same. Sasa mguu pia wanafaa kuwa unaonyesha curves huko. So wako same weight category. Sasa siwezi chukua mtu wako hii category tena nimweke kwa category ya mtu mwenye yako. Ni kama boxing, zinaenda na weight pia. Yeah. Thank you. Yeah. Tuingie figure. Yeye ndio queen wa figure nchini kwa sasa. Amechukua mara mbili mtawalia. Ukiangalia hiyo yake structure yake na bikini unaona kuna tofauti. Ako more toned, unaona misuli zake zinaonyesha. Sasa hiyo ni figure category. Pia wanaangalia costume ile ambayo anatumia, wanaangalia ile mziki wanatumia, presentation yake, symmetry yake kama amebalance juu chini, hizo zote wanaangalia kwa hii category. So unapata ni tofauti kidogo na bikini. Unaona zile poses pia anafanya, yeye anaweza atafanya pose ya juu kulingana na kutofutiana na bikini. Unaona? Yes, asante. Sasa tuangalie ile heavyweight category kabisa. Sasa ile ilitoa mshindi. Gabriel, karibu. Huyo ndio current Mr. Kenya. Anaitwa Gabriel. Kwa jina lake ile ambayo anafahamika nayo ni Iron Shafi. Yeye ndiye ameweza kutoa taji wa mwaka huu 2018 Mr. Kenya. Ako category ya heavyweight category, kumaanisha 80 kilos kwenda juu. Ukimwangalia tena na wale wenzangu ambao walikuja hapo awali, unaona tena muscle formation ni tofauti, and then unaona ako bulk, muscle zenye ako nazo ni mingi, ni kubwa zaidi kushinda ile category nyingine tulikuwa nayo. So hapa pia tunaangalia presentation, tunaangalia costume, of course tunaangalia symmetry kutoka juu hadi chini. Mguu akitoa hiyo, tunaona mguu tena ina mamishipa, hizo pia tunaangalia.
Presentation basically all round, unaangalia kitani hivyo kwa mgongo, hata flex. Unaona hiyo package ya mgongo, tunaangalia zile deep cuts anazo. Sasa hivyo ndio vile judges wanaweza kuscore and then watofautiane kati ya huyu na mwingine.
Wajua sijai muona Rashid amenyenyekea. Rashid na Beki wamenyenyekea Juma kama jinsi walivyonyenyekea hivi leo. Lakini in terms of because hawa jamaa nikiwacheki hivi kabla sijaongea na ule dada pale, ni height, wako na height fulani. Maybe kuna ile recommendable height kwa our bodybuilders ama nini? Maanake sioni mtu mfupi hapa hivi.
Kwa bodybuilding tuendani sana na height, lakini kwa physique, figure na bikini kuna zile sasa height pia category ambazo unaweza chukua height moja, same height, ama ulinganishe wajudge pamoja and then ulete tena height nyingine, then baadaye tena wataunganishwa wote pamoja. So kwa bikini na figure na physique kuna hiyo tofautiano na height, lakini bodybuilding unaweza ingia bora tu ni weight sasa, because sasa bodybuilding ni weight ndio inakuweka kwa ile category.
Na labda diet yao ikoaje? Labda kuna mfumo wa vyakula tofauti na kulingana na kitengo tofauti.
Unajua diet sasa, unajua naweza warushia kwa individual, manake kila mtu ana diet tofauti. Kama diet ya Mr. Kenya heavyweight haiwezi kuwa pengine kama diet yake, ile kitu ana consume haiwezi kuwa kama ya. So pengine anaweza kutuelezea anakula mara ngapi kwa siku, manake najua si mara moja, inaweza kuwa mara 7, inaweza kuwa mara 8, lakini tofauti ya vyakula ambavyo anaweza kuwa anakula ni ipi? Anaweza kutuelezea sasa, tuambie vipi?
Na labda kabla aweze kutueleza tumalizie na hawa wawili coaches wakishamaliza, labda tuende tusikie mambo ya chakula.
Yes, Zab. Middleweight, eh? Lightweight. Champion wa lightweight. And aliweza kushinda kategori yake wa lightweight.
Aha.
Symmetry, body composition, juu chini, structure, make sure zimebalance, ati juu ni kubwa chini ndogo. Juu ikiwa kubwa chini ndogo tunakutoa tu kwa stage haraka haraka, manake tunataka usikue Johnny Bravo, kuwe symmetry yako. And then of course tunaangalia deepness, cut zile ako nazo, zile ameleta on stage. Presentation, unaona kama anaweza smile kidogo kumaanisha struggle zinatoka tu yenyewe. Unaona? Thank you, Zabu.
Kwa hiyo ukisimama hapo na kama unaonesha kama unaumia umejipotezea.
Kuna wale wana struggle wanakaa ni kama wanaumia, so unafaa kuwa unakaa calm because usha work out ni kama iko iko, si ndio?
Ah, kama ipo ipo.
Kisha mwanadada tunaweza
Muscle pia za kushika bado.
bado ako bikini category.
Aha.
Alikuwa overall namba 6 katika hiyo category yake. Naangalia presentation yake, movement zake, vile atakuwa anapiga zile turn, costume yake, mziki, zinaenda tu almost similar.
Kwa hiyo ni safari yake anaijenga polepole.
Anaijenga polepole. Hii mara yake ya kwanza actually.
Naam.
Mara yake ya kwanza. Kwa tunataka tu encourage kabisa na tupate ku encourage wanawake wengine pia wakuwe on stage.
Waweze kuendelea. Sasa.